Zaidi ni kwamba baadhi ya wanasiasa kutoka katika kaunti ya Narok kule wametishia kukihama chama cha Jubilee kwa madai kuwa gavana wa sasa Samuel Ole Tunai amepewa tiketi ya moja kwa moja na chama hicho kugombea katika uchaguzi mkuu ujao. Mbunge wa Narok ya Magharibi Patrick Ole Ntutu amelaumu ngazi ya juu ya chama hicho kwa kumuidhinisha Tunai. Vilevile ameilaumu serikali kwa kuibagua sehemu na kuonya kuwa huenda wakachukua mkondo mwingine wa kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao.
Bati peyie kitagor iyie ena, kirriki iyie ena.
Nelaikino ataru milioni ajo sinanu piilo aitereu 40 naipira wodi tenakata naijo noo meeta mpala, meeta medung'ito entikiti. Aina naliki ntae ajoki ore mpala nikiata neme lelo orika. Ataa ajoki ntaisere shomo.
Hii safari munaendaga Karen kwa ofisi ya Deputy President. Hii safari munaendaga Sugoi kwa nyumba ya Deputy President. Nataka niambie ndugu yangu Deputy President, hapana gawa Narok, bana leta shida Narok. Kama unataka kura, ita jamii ya Masai, jamii ya Kipsigis, jamii ya Kikuyu, jamii ya Kisii ambao wako Narok, enda ongelesha wakiwa pamoja. Hii tabia ya kupeleka ati unapeleka Wamasai peke yao, unaambia ati oh, mnajua Wakipsigis ni hii na hiyo, alafu baadaye wakitoka unapeleka Kipsigis peke yao. Tunaelewana?
Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.